Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I do help those ladies who are stuck, you are sick and you're being forced to work, you can reach me out. You have your missing person, you can reach me out. I'll just help you trace your missing person. So I have a case of Henrita Wanjala Mwaviswa. Huyu mwanadada ako hapa nyuma. Hata ukimwona ni kama amelia, amelia mpaka machozi imemuishia. Yaani amelia sana kwa muda mrefu. Alipelekwa Saudi Arabia na ofisi inaitwa Altul Manpower Agency ambayo imesimamiwa na Mwarabu mwenye ako hapa Kenya, na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa LNJM office ya Saudi Arabia. So huyu msichana amekuwa na changamoto sana, amepitishwa nyumba nyingi sana. Sasa anapelekwa ya tano. Afya yake imekuwa mbaya, na si ati anakataa kazi ama anafanya kitu chochote. Bosi wake anamwanga tu leo, anamwambia leo ukai hapa, beba, anabebeshwa vitu zake, anapelekwa different house kwenda kufanya kazi huko. So hapa penye alichukuliwa hawataki Mkristo, wanataka Muislamu, they are very clear. So wanashinda wakimtransfer manyumba, lakini sasa ni kama afya yake imekuwa mbaya, imedhoofika. By then I made an effort to reach Altul Manpower Agency na wanasema wanamshughulikia, lakini wanasema ati hiyo ni drama. Wasichana wetu wanapitia shida, ni vile tu watu hawawezi amini. Huyu msichana what she's going through, akikuelezea unaweza lia na ushinde kunyamaza. Ajai, hata kukula imekuwa shida. Sasa unaona hiyo mambo ya kupewa mapresha imeleta depression kwake. Sasa ni kama amechanganyikiwa. The other day alikuwa kwa msikiti, unajua vile saa ingine watu wanasema ukiwa na shida enda kwa msikiti, hakupata usaidizi, akakaa kwa msikiti the whole day. Anapigia ofisi yake ya Kenya, wanamwambia rudi kwa hiyo nyumba kwanza. Unajua watu wanamkujia strangers, anabebwa anapelekwa mbali sana. So akasema hao watu wamenizoea mimi, wacha nitorokee msikiti, saa zingine naweza pata msaada. Hakupata msaada, alikaa msikiti the whole day, na hao watu walikuwa wametrack simu yake wakamwendea mpaka pale kwa msikiti, wakampeleka kwa nyumba ingine. So vile alifika huko akakataliwa tena. So amekuwa ni kama anakuwa rejected every house anaenda. But sasa akijaribu kuelezea ofisi hawataki kumsaidia. Wanamwambia afanye kazi na yeye ako willing kufanya kazi, lakini hakuna mtu anataka amfanyie kazi. Sasa ni kama imempatia depression. Sasa amekuwa ni kama kumgonjwa kabisa, hata kukula ni shida. Muone huyu msichana amelia yote, alikuwa anaongea nika screenshot vile nilikuwa namrecord, yani vile anajieleza mpaka unashindwa sasa ataanzia wapi. Altul Manpower Agency, kama amwezi saidia huyu msichana arudi nyumbani kwa sababu amekataliwa kazi, hajakataa kazi lakini amekataliwa and you don't want to accept. Sasa msichana wetu atakuwa ana roam kwa desert ya Saudi Arabia for no good reason, akiteseka. Huyu ni mtu ako na familia yake, alienda kuwatafutia, lakini sasa kama amekuwa rejected kabisa, kwa nini mnamlazimisha akae sasa? Si mumkatie ticket arudi nyumbani. Nataka kushare namba ya bosi wake pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Na hii namba ya huyu bosi wa hapa mwenye amesimamia ni Mwarabu pia kwa Kenya. Hii ofisi inaitwa Altul Manpower Agency. Napeana namba yake, tujaribu kumuongelesha wengi kama wanaweza kubali waachilie huyu msichana arudi nyumbani, kwa sababu she's going through a lot. Yani ananieleza sasa, alikuja akaenda offline. I think ni mtu wa credit, ni kama credit yake ilimuishia, lakini nataka tuchangamkie hiyo ofisi warudishe huyu msichana. Kama mtu anakuwa rejected na rushwa rushwa kwa manyumba ni nini? Msichana mwingine alirushwa kwa manyumba tano, ya sita alienda kuchizi, sasa ako mental hospital. Kwa nini tunakubali wasichana wetu wanapitia shida na sisi tunaweza kuwasaidia? So Altul Manpower Agency, chukua huyu client wenyu mumrudishe nyumbani. Kama mbaya mbaya. Kama mbaya mbaya juu kama amekataliwa the first house wanamchomea, wanamchomea. So huyu boss wake mwenye alimuuza, alimnunuanga ndio wanaendanga anamchukua, yani wanampea tu mapressure tu zenye hakuna. Watu wanapitianga shida na hatutakubali hivyo. Tafadhali let's try tuone kama huyu msichana anapata justice. Anaitwa Henrita Wanjala Mwaviswa. Ofisi yake ya Kenya ni Altul Manpower Agency. Naenda kushare namba zao pale. By the way, kama unaweza kuwa umekaa kama mimi hivi ukahurumia huyu msichana, I want you to make just a call. Aidha upigie huyu boss wa Altul Agency. Nilisikia anaongea Kizungu vile nilikuwa namuongelesha. Anaelewa. Asaidie huyu msichana. Hakuna vile atasema atasaidiwa na asiseme ni drama na and she has been rejected every house anaenda anakuwa rejected. Wanataka Kama wanataka awafanyie kazi lazima a change dini, of which she's not willing. Hiyo ni pressure yenye haifanyi kazi. Wakati watu wanachukua mtu wanajua ni Mkristo, wakuwe specific, waseme sisi tunataka Muislamu, si ati mambo ya kulazimishia mtu dini alafu sasa she's going through a lot na hakuna mtu ako willing kumsikiza. Altul Manpower Agency, tafadhali listen to your client, muokoe maisha ya huyu msichana. Haina haja mtese mtu na hakuna faida yoyote. Depression is real na inamalizanga watu. Hatutakubali huyu msichana aendelee kupitia shida and yet you are there. Sasa mnataka nini? Haja akataa kazi but she has been rejected. Ila nyumba anapelekwa anakuwa rejected. Na ni kwa sababu ya penye alianzianga mwanzo. Ndio naambianga watu wanachomewa chomewa, sasa mtu anashindwa kinini naendelea. So ni kama ana wasted tu. Si arudi nyumbani badala ya kuhangaishwa hivyo.